Karibuni tena kwenye kipindi chetu kizuri hiki cha Made in Practice. Leo hii ningependa kukuuliza mtazamaji wangu, je, umewahi pata mabuu kwenye ngozi au kwenye mahali kokote kwenye ngozi? Ndio. Umewahi pata mabuu hayo ama mtoto wako amewahi kupata ama mtoto wa jirani, na ukajiuliza yule itakuwa ni uchafu imefanya akapata mabuu kwenye ngozi au atakuwa amerogwa? Leo nataka kueleza zaidi kuhusu mabuu yanayomea kwenye ngozi ama kwenye lugha ya kitaalamu inayoitwa cutaneous myiasis. Nieleze ni nini kinachosababisha mabuu hayo na jinsi ya kuzuia yasiweze kutokea tena, na ukipata mabuu yale unafaa kufanya jambo gani. Karibuni niweze kuwajuza. Haya, kile kinachosababisha mabuu haya ni mdudu ama ni nzi ambaye anaitwa mango, kusikia akiitwa tumbo fly ama tsetse fly. Anapatikana maeneo gani? Tanzania yupo, Kenya yupo, Uganda yupo, South Africa yupo. Basically kwenye hizi nchi ambazo wanaziita tropics, ama tropical countries or tropical regions wanapatikanaga sana. Kile kinachofanyika ni nini mpaka mtu apate mabuu yale? Kuna kitu inaitwa life cycle. I hope kila mtu anajua life cycle inamaanishaje. Kwa hivyo yule nzi mango fly anataga mayai yake. Mayai anayatagia wapi? Anataga mahali ambapo ni pachafu, mahali ambapo kuna either uchafu ama mchanga ambao una harufu ya kinyesi ama mkojo. Sasa akitaga mayai yake pale, alafu yanakuwa kwanza kutoka egg inakuwa larvae. Alafu muda unapita kidogo, larvae imekuwa sasa inahitaji kuingia kwenye mahali next ndio iweze kufika stage nyingine ambayo inaitwa maggot, ambayo it takes 2 to 3 weeks. Kiuhalisia huwa inaingia sana sana mbwa, paka na hawa watu kama panya panya. Lakini saa nyingine inajikuta kwamba imejipata kwenye ngozi ya binadamu, labda mtoto ameenda kucheza nje, labda yeye mwenyewe ulikuwa uko shughuli unasafisha kwenye boma lako. Sasa larva inakuja kwenye ngozi yako, inachimba pole pole, hutasikia hata uchungu kwa sababu ni kitu ambacho hatuwezi kukiona na macho yetu ya kawaida. Kwa hivyo larva inachimba ndani ya ngozi, inaingia hapo chini, inakaa, inaanza kukula hapo ndani kwako pole pole, asi inaendelea kukua. Inachukua wiki 2 mpaka 3 kuwa maggot, na wakati imefika maggot sasa ndo wakati ule utaanza kuexperience maumivu ama kuanza kuexperience zile signs ambazo inakuonyesha kwamba inaweza kuwa umepata buu. Utajuaje umepata buu basi? Kitu cha kwanza huwa ni maumivu, kwa sababu inakuwa kama jipu la kawaida. Kwa hiyo unasikia maumivu, unaona hapa mahali pana fura na pena pana maumivu, unashangaa mbona kwani nimepata chunusi gani? Aya, inakuwa maumivu nyekundu, saa nyingine inaweza pia kuwa yellow, inakaa kama jipu, alafu kuna kuwaga jipu na kidoti cheusi. Hicho kidoti cheusi ndo pale ambapo huyo kidudu kinapata hewa ya kuweza kuendelea kukua. Saa nyingine unaweza kusikia kuwashwa, na kama umepata mabuu wengi unaweza pata hata joto mwilini na kusikia mapigo ya moyo yakiwa yameongezeka. Kwa hivyo tukiwa tumeshajua jinsi gani utajua kama umepata vidudu hivyo, jambo la kuongea tena sasa itakuwa ni tiba. Tiba yake ni gani? Tiba ni kutoa tu lile buu. Kuna njia tatu ambazo zimeonekana ambazo zinasaidia kutoa, lakini zote tu mwisho wa siku ni bora lile buu litoke pale kwenye ngozi yako. Mara nyingi huwa linajitoa lenyewe kwanza likiwa limekuwa kubwa, wakati liko karibu na kutoka, sasa ndo liweze kugeuka tena liwe sasa nzi mkubwa. Kwa hivyo hata hilo lenyewe unaweza kulisikia tu limetaka kujipush kwa sababu limekuwa kubwa na linataka kutoka, linaweza kujipush ukashangaa tu umetoka buu bila wewe hata kulifanya lolote. Kwa hivyo tiba ambayo inafanya kazi tu ni kutoa buu kwa njia yote ile. Kwa daktari ukifika unaweza kutolewa, anaweza kuweka dawa kwenye jipu hilo akaipush ambayo itaweka pressure na ile buu litatoka. Njia nyingine, kama unaona maumivu ni mengi ama mabuu ni mengi, unaweza kuyasuffocate ama kuyaua by kufunga pale mahali ambapo anapumulia. Kwa hivyo pale unaona kwa kadoti keusi, unachukua labda mafuta yako ya petroleum jelly unapaka, wax unapaka, nta, unasaidia kupunguza hewa kuingia, na hapo buu litakufa, na likifa sasa unaweza kulikamua likatoka. Njia nyingine, kama uko courageous na uko na ujasiri wa kupita kiasi ama ujasiri tu, kwa sababu nakumbuka mida hiyo kitambo watu walikuwa hawapelekwi hospitali kwa ajili ya mabuu, watu ama mabuu ama majipu, watu wangekamua tu nyumbani. Kwa hivyo jambo la tatu, unakamua tu, unahakikisha umekamua pale mahali na umetoa kila kitu, ile buu limetoka likiwa zima.
Alafu unaosha ile pale mahali ambapo buu litakuwa limetoka, unapaka kadawa na basi tu. Unaweza kuosha na maji ya chumvi ya moto, alafu utafute tiba zingine ukapaka ili pale mahali paweze kupoa kwa urahisi. Tumejua jinsi ya kusaidia ama kutibu shida hii ya mabuu. Kitu cha pili ama kitu cha mwisho kumradhi, ni tunawezaje kuzuia haya mabuu yasijiturudie tena. Kama wewe ni mtu ambao unaweka mifugo ama unafuga wanyama na huwa mna interact sana nao, kwa hivyo wanakojoa kila mahali labda kwenye boma lako, ni vizuri uweze kupuliza dawa kuhakikisha kwamba hakuna hivyo vidudu ambavyo vinamea. Kitu kingine ambacho kimeweza kusaidia sana ni kwamba upige pasi nguo zako kabla haujazivaa, kwa sababu unaweza kuwa umeanika nje nguo zako alafu zikaanguka kwa bahati mbaya, zikadondoka kutoka kwenye kamba, na kumbe mayai ama larva ndio ilikuwa pale tayari tayari. Sasa inaingia inachukua haya, unapata mayai umeshabeba hayo hivyo vilarvae, unaenda unavaa, inaingia kwenye ngozi bila wewe hata kufahamu ya kwamba ulikuwa umeshikwa na ugonjwa huo. Kwa hivyo si mambo ya kusema ati nimeweza kuwa nimerogwa ama ni uchawi ama ni uchafu. Mara nyingi tu ni kuangalia mazingira yetu na pale tunakaa na jinsi ya kujua vile tutajisaidia kizaidi. Mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, Love and Love, na msisahau kunifollow katika mitandao yote ya kijamii at Dr. Saru Cynthia. Nipo napatikana Facebook, napatikana Instagram, na wale ambao watakuwa wanapenda kuuliza maswali zaidi kwa ajili ya topic hii ambayo tumefanya leo, comment hapo down, nitaweza kuwajuza kulingana na ufahamu wangu kuhusu hili swala. Mpaka wakati mwingine, mbarikiwe sana. Shukran.